SafariYaCCM, namna demokrasia inavyoimarisha Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kihistoria ni chama cha kidemokrasia. Demokrasia ni sehemu ya maisha na uimara wa CCM. Muundo wake, utendaji wake, uhai wake unasadifu juu ya demokrasia iliyomo ndani yake. Tangu kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi mnamo mwaka 1977 kama matokeo ya kidemokrasia ya kuunganisha vyama vya TANU na ASP, CCM imeshiriki michakato mbalimbali ya kidemokrasia ya ndani ya chama kwa kipindi cha chama kimoja na ile ya nje iliyohusisha vyama vingi. Historia inaonyesha kwa kiasi kikubwa mchakato wa demokrasia wa ndani ya CCM unaathiri na kutoa taswira ya ugumu au wepesi wa mchakato wa nje ya Chama cha Mapinduzi, yani ule unaohusisha vyama vingi. Ungana nami katika makala hii ya Safari ya CCM kuangazia michakato ya kidemokrasia na nyakati za uchaguzi ambazo chama kilipita na namna zimechangia ukuaji wa Chama cha Mapinduzi kutokana na nyakati hizo. Ni mwaka 1985 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anafungua ukurasa mpya wa demokrasia nchini kwa kuamua kung'atuka, na kupitia mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi wa mwaka huo huo 1985, ndugu Ali Hassan Mwinyi aliteuliwa kuwa mgombea pekee wa CCM na kushinda uchaguzi kwa kura milioni 5,198,306, sawa na asilimia 95.68 ya kura zote zilizopigwa. Ni katika nyakati hizi chama kilikuwa kidemokrasia kwa kujisahihisha na kutoka kwenye mtazamo wa kuendelea na sera ambazo zilionyesha kufeli kutokana na changamoto za wakati huo, ikiwemo msukumo mataifa ya magharibi kupitia IMF. Mwaka 1992 safari iliendelea na taifa liliingia katika hatua nyingine ya kidemokrasia kwa Chama cha Mapinduzi na serikali yake kuridhia kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi, ambapo ilipelekea uchaguzi uliokuwa na msisimuko mkubwa wa mwaka 1995. Msisimuko ulianza ndani ya CCM kwa upinzani mkubwa uliokuwepo baina ya kijana machachari kwa wakati huo ndugu Jakaya Mrisho Kikwete na Benjamin William Mkapa. Mchakato huu ulikifanya chama kuwa imara sana kuelekea kwenye uchaguzi, na hii itathibitishwa na hotuba iliyotolewa na ndugu Jakaya Mrisho Kikwete baada ya kushindwa uchaguzi wa ndani. Katika uchaguzi wa jumla, Benjamin William Mkapa alishinda kwa kura 4,026,422, sawa na asilimia 61.82 ya kura zote dhidi ya vyama pinzani wakiongozwa na Augustine Mrema wa NCCR Mageuzi kwa kura 1,808,616, sawa na asilimia 27.77. Safari ikaendelea mpaka mwaka 2005. Subira na ukomavu wa kisiasa wa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ukamfanya kushinda kura za maoni dhidi ya Profesa Mark Mwandosya, na uchaguzi wa jumla mgombea wa Chama cha Mapinduzi alishinda kwa kura 9,123,952, sawa na asilimia 80.28 ya kura zote dhidi ya zile za vyama vya upinzani. Kama ilivyo ada, changamoto ni sehemu ya safari. Mwaka 2015 safari ya CCM katika michakato yake ya demokrasia ilikumbwa na kashikashi zilizotokana na matokeo ya kidemokrasia. Wapo walioamini huu ndio mwisho wa CCM. Wapo walioamini CCM ikivuka salama kipindi hiki haitakuja kung'atuka tena. Na ndivyo ilivyotokea. CCM ilivuka, Kikwete akaongoza jukumu la wana CCM kumkabidhi usukani hayati Dr. John Pombe Magufuli kuivusha CCM katika nyakati hizi. Ambao hawakupendezwa walishuka na kupanda mabasi mengine ili kuwafikisha katika safari zao. CCM ikaingia kwenye uchaguzi kushindana na wana CCM waliokuwa kwenye mabasi mengine. Basi la CCM chini ya dereva John Pombe Magufuli likashinda uchaguzi huu kwa kura 8,882,935, sawa na asilimia 58.46. Basi likarudi kwenye barabara kuu likiwa imara zaidi na spidi ikiwa nzuri na chama kikabaki salama. CCM ilipimwa juu ya ustahimilivu na uimara wa demokrasia yake ndani, na hakika ilifaulu mtihani huo kwa asilimia 100. Watu imara hudumu katika nyakati ngumu. Hivyo hivyo chama imara husimamia taifa katika nyakati ngumu. Mwaka 2021 taifa na Chama cha Mapinduzi vilipitia umbwe la mabadiliko ya uongozi kutokana na kifo cha aliyekuwa rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ni uimara wa CCM ukafanya tuvuke kama taifa kuepukana na machafuko, nchi kutotawalika na mporomoko wa kiuchumi. Ni uimara wa CCM ndiyo umesimamia mabadiliko ya chama na serikali. Leo hii safari inaendelea chini ya rais na mwenyekiti shupavu Dr. Samia Suluhu Hassan.
CCM chini ya mwenyekiti wake Dr. Samia Suluhu Hassan imezidi kuwa imara leo kuliko jana. CCM imekuwa kitu kimoja. CCM imezidi kuwa kiongozi na mwalimu wa demokrasia kwa vyama vingi nchini na Afrika kwa ujumla. CCM imezidi kuwa madhubuti kimuundo na kiutendaji. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, bila CCM madhubuti nchi yetu itayumba. Safari bado inaendelea na kituo kinachofuata ni uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Huu sio mwisho. Kaa kituoni, basi la safari ya CCM litakupitia ili uwe sehemu ya safari hii ya mafanikio. Hii ndio safari ya CCM.